Niwechi miro mulunge tumotanyibwe yakwatwa kanyamanga sana.
Sasa ninapeana mwili uliotolewa roho kwa udongo na maneno. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, jivu kwa jivu. Lakini nafsi na roho naziamuru kwa upendo wa Yesu Kristo zitunzwe mpaka kufufuka kwa uzima wa milele. Amena. Amen. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo tangu sasa na hata milele. Amen.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kanisa bivyo.
Na wana mwana wetu ma. Na wana mwana wetu ma. Na wana mwana wetu ma.
Ni kwamba tuna taarifa ya ndugu yetu mpendwa ambaye alitangulia jana. Hiyo taarifa yake tuliipata na mpaka hivi ni saa 10 kamili. Kwa hiyo kwa wale wote watakaoalikwa, yani tutunze muda tafadhali. Sawa? Miwechi. Tunaanza na familia, karibu.
Kwa hotuba.
Karibu kwa hotuba ya marehemu.
Benu na mwechi miomo malelo tomuongea obanda na alamu a marehemu mwingana ebolokoto ya M3. Marehemu abela mubochibwa ochina la Ramazani Andeke Koporopo ichina la marehemu. Marehemu alobochwa mwa wa 1998 tarehe 16 mwechi wenachi. Ebonde ya marehemu wala jamaa ya marehemu. Marehemu abele nshalangwa jamaa ya bashiyenge oyalombwe mbashalangwa. Marehemu inyake ale mbinja lulunzuku ashimo wochibwa jamaa ya bashimuma mbashimuma lake china aya mochibwa nyaka marehemu bochibwa Nyasa. Marehemu ikonda la marehemu kuoa. Marehemu alokonda bachiba babele macho akonza talobota wa marehemu anabota macho anakonda macho abele macho marehemu abele ambochibwa Mwashite Banyek Mwashite Bakyambe Makyambe Mwashite Makyambe macho marehemu abele anabatikana kibota bana basato bana abele ba machi wa sato wa lome ocho lome alwetana abele mwamba wabashinyaka. Marehemu alobota bana basato bana baleo na ncholomo
+25.
achi amarehemu. Marehemu abele achi au kulima tabe achi ose aya masomo alo shila somo la atano madogo benu miwechi miomo tunaona bato bose tuweke na bwano bashika tawotochi bashika tawotochi miolo yose ya Mungu abalele mbakalwa mwa marehemu yose osa yose ya mutu mela membe benu emetwa mwenombe mukakele ulose.
Miwechi.
Nombukelele mtana bwirwa ejo abiyo tu. Kuzaa kwa marehemu. Marehemu alibahatika kuzaa watoto watatu na mke wake wa pili ambao wanawake ni wawili na mwanaume mmoja, mjukuu mmoja. Hivyo basi Mwanaume akatoweka bado mchanga. Kifupi, marehemu ameacha familia ya watoto watatu ambao watoto wawili, mjukuu mmoja, mjukuu nikia mwechi nikia uyi mwisho wao kisha vingi vya kiamanda vitu vyahusika na walondo ano tumoti nami.
Miwechi Longe, tunakaribisha village, the village wa M3, karibu. Mabingwa mujiandae kwa hotuba yenu fupi. Mabingwa mujiandae kwa hotuba yenu fupi. Karibu kiongozi.
Beno miweche niyo mulonge elwe mongeano ile sauti ya di village serikali yenu mongeano. Kwa hiyo village yatana nibo mbuta nitu tuishi na kisukumanga sana muni tumbuka ya M3 ashi ni nsako ya sana mbuka mtu wange na mango batu. Kwa hiyo mbuka teshibe na manga ishi tende ila ya eta miambo yake yose bishi byachelela unu mtu atuzidila mana yake tu, lakini tabyawezekana Mungu aundewe zaidi sana tofauti betu mitumalenga matushi mulinganya. Kwa hiyo twatenda pole manga, pole manga, pole manga, twashikwa na huyu tuntu ulu pole manga kabisa na miambo yose yatu itila, miambo yose yatu itila tobe amabo o mamone ombe na ya mwisho ili nibo ano tunaya yele chautumbuchwa betu bose toto anyano ale maki matuba to mabo o bila bitu uma enu sanyangala itu atupata enu na mwambuka miwe chilonga.
Karibu mabingwa. Mabingwa karibu kwa hotuba fupi.
Benu miweti mabingwa charme, vigogo charme, pia charme. Hotuba fupi. Watu wengi watashangaa sana kwa nini tunasema mabingwa charme na kwa nini tupo hapa. Sisi ni kundi linaloitwa Mabingwa Mashujaa wa Upendo. Kundi hili la Mabingwa wa Salamu liliundwa nchini Burundi mwaka 1971. Sisi Mabingwa wa Salamu tupo hapa kwa sababu ya kuja kumzika mume wa bingwa au mwanamemba wetu ambaye anaitwa Mwashite Makyambe, Mabingwa Charme, ambapo Mwashite Makyambe alijiunga na kundi letu la mabingwa tarehe 14 mwezi wa 4 2025 ndani ya Club des Amis. Malengo ya kundi letu, kwanza kabisa kusaidiana sisi kwa sisi katika shida na raha. Kwa mfano, hapa tupo kwenye msiba, hatuwezi kuwa kwenye raha tu, lakini kwenye shida tusiwe pamoja. Na ndio maana watu wanatoka sehemu mbalimbali ili kuja kushirikiana na familia kwenye shida ambayo tumeipata sisi wote hapa Mabingwa Charme. Lakini la pili, kudumisha upendo Amani na maendeleo duniani kote. Kwa maana hiyo, hapa tulipo kwanza ni upendo ndio uliosababisha sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo sisi kama mabingwa, kwa upendo wetu na shida tuliyoipata, tutashirikiana pamoja na familia hadi pale tutakapotinda musba. Mashujaa wa upendo Charme. Kigogo Charme. Kia Charme. Asante sana.
Tunaita marafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu. Bisambo vya marehemu. Bisambo vya marehemu. Mabingwa Charme mnajiandaa. Mabingwa Charme mnajiandaa. Mabingwa, mabingwa karibu. Karibuni mabingwa. Watoto wa kike wanajiandaa. Watoto wa kike wanajiandaa. Watoto wa kike wanajiandaa.
Kwa hapa wanajua anayepiga picha ni nani. Mbona wote wako busy na mavideo?
Watoto wa kike karibuni. Watoto wa kike karibuni. Watoto wa kike karibuni. Watoto wa kike karibuni. Village inajiandaa, village ya M3 inajiandaa, village. Village ya M3, village ya M3. Kijiji. Watu wa M3. Bali wasatu na watu wa M3. Village ya M3. Kisha kanisa inajiandaa.
Yesu alisema na mitume, mwende kati ulimwengu mzima mkawahubiri watu.
Kanisa.
Yule atakayewasikiliza atakuwa amenisikia mimi, hata Baba aliyenituma.
Karibu kwa picha.
Mkinipenda mtashika neno langu, nami nitaomba Baba awatumie kiongozi, yaani Roho Mtakatifu.
Miwechi miro mulunge. Tumotani bwe yapwa twakanyamanga sana weno motolela kwanza hano ila ng'ando inotulilano miwechi bechi jamaa ya bashinjo kubashabule bashalangwa ino ng'ando mwaka 5000 bitu mwisemba kila mtu lukuchitosuola ayungwa lembe aule ano ikemikola kiasikumbuka longe aule ano miwechi longe miomo.
Ni uweti ni kwamba kwa dakika kidogo tu tuvumilie ili tuweze kusikiliza neno la kutufariji. Maana walio wengi wao wanakumbuka wakiona jeneza ndio wanakumbuka kumbe nongitu ninabwa. Wote kila mtu sawa, kila mtu.
Miwechi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni mara tena kuweza kutulinda katika njia. Tumeweza kutembea kwa amani yako na tumeweza kufika na salama yetu. Basi Mungu, kwa muda wote ambao tunapatikana katika eneo hili, basi waliokuwa walinzi waweze kulinda tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tuweke mwili. Tuweke mwili tafadhali.
Mambo yote ya ulimwenguni, ulimwenguni,
Sasa ndio mwingi
mambo yote, mambo yote ya, mambo yote ya, mambo yote ya ulimwenguni yananipotezea muda. Mambo yote ya ulimwenguni yananipotezea muda. Sikia wito, sikia wito wake, sikia wito wake, unaita imani yangu.
Wimbo namba 44, peleka jina la Yesu.
Peleka jina la Yesu.
Sasa ninapeana mwili uliotolewa roho kwa udongo na maneno. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, jivu kwa jivu.
Lakini nafsi na roho naziamuru kwa upendo wa Yesu Kristo zitunzwe mpaka kufufuka kwa uzima wa milele. Amena. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Tusimame tuje wote tuombe sala ya Bwana. Tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tunakushukuru mara tena Mungu wetu katika tendo hili la ungamo la kila mmoja mmoja. Basi Mungu, katika eneo hili ni eneo la kuweza kulaza mwili wa mpendwa wetu ambaye ameweza kutuacha katika siku ya leo. Basi Mungu, eneo hili malaika kwa walinzi waweze kuzunguka kila wakati, kwa sababu huyu ni mwana wako, aliweza kupokea vipawa vyote vya Roho Mtakatifu nyumbani mwako. Basi Mungu, nuru yako iweze kuangaza, nuru yako iweze kuonekana katika eneo hili, lisiwe sehemu ya michezo, lakini kwa sababu uliweza kusema wewe mwenyewe utaweza kuwa mlinzi kwa kila mmoja mmoja anayekulilia kuweza kutafuta. Basi Mungu uweze kuwa kwake msaada katika maisha yake yote huko aendako katika miliki za wafu. Mungu umlinde mpaka mwezi wa 11 wiki yake ya kwanza tutaweza kumwalika tena katika ibada takatifu. Basi Mungu aweze kujawa na furaha tele kwa ajili ya kuja kupatikana katika ibada takatifu. Tunaomba hii kupitia Yesu Kristo mwana mkombozi wetu. Amena. Neema ya Mungu Baba na pendo na Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na nyote na hata milele. Amena. Asante watumishi, tunaweka udongo, baadaye maua yanafuata. Mambo yote ya
Ulimwenguni, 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 mambo yote ya
Weka maua, maua, maua.
Mambo yote ya ulimwenguni yananipotezea muda. Sikia wito, sikia wito wake, sikia wito wake, unaita imani yangu.
TV.
Sadi TV, in God we trust.